Hawa watoto tumekubaliana na walimu kwamba mzazi atalipa ile pesa ambayo utalipa kwa term moja ni shilingi 1000. Shilingi 1000 kumaanisha kwa mwaka utalipa pesa ngapi? 3,000. Hiyo ndio mahesabu tumefanya. Ile nyingine ya juu, mimi na ofisi yangu na CDF na partners tulio nao, Ndugu Mentorship, Kenya Kids na wengine, tutagharamia. Kwa sababu mlinipatia kazi ya kuwa kiongozi wenu na kilio chenu ni kilio changu. Sasa na ukilipa 1000 kwa mwezi, kwa term, ukigawanya term iko na siku 100, kumaanisha kwa siku ni shilingi 10. Per day ni 10 bob. Haya basi, mambo haya nimesema tumefanyia research kwa undani sana. Haya mambo si mageni Kenya, yanafanyika mahali. Yanafanyika wapi? Wenye wanajua? Kiharu constituency. Ndio maanake huyu bingwa yuko hapa. Sasa kuna mtu amesema hapa, ukikaa na mwizi unarudi, ukikaa na mchawi unarudi, ukikaa na mwerevu unarudi. Leo Ndindi yuko hapa kushuhudia mambo haya kwamba kile kilichomea Kiharu hata hapa Wundanyi kinaweza mea. Sasa itapunguza gharama ya maisha, haitapunguza? Itaboresha hali ya maisha ama haitaboresha? Manake kweli kama ulikuwa unatumia 80% kusomesha shule na sasa hii imetoka 15,000, 16,000, 17,000, unalipa 1000. Maisha yamegeuka ama hayajageuka? Hiyo ndo habari njema leo nimeleta, na ndio kwa sababu wanafunzi wako hapa wa day school, hawa wanafunzi wa day scholars wote kutoka tamu hii, na hatuanzi next time, tunaanza tamu hii. Asante. Tunaanza tamu hii. Kwa hivyo kumaanisha kama umelipia mtoto wako aliye hapa 1000, umemaliza fee ya hii tamu. Hiyo ingine napatia walimu pesa hiyo leo hapa. Kama umelipa 2000, umelipa mpaka ya next term. Kama umelipa 3000, umelipa ya mwaka mzima. Sasa swali ni je, mimi nimelipa 10,000 itakuwaje? Mimi nilimaliza fee yote ya mwaka ama ya first term. Uone unjiro wa change wake bada. Hapo ndio swali. Maana najua tulikaa na walimu tukafanya hesabu, wengi wanasema 15 to 20% of parents pay fees on time na wanalipa yote. About 15 to 20%. So kuna wazazi hapo walimaliza fee ya hii term, wengine hata mwaka mzima. Kuna mama alienda akachukua pesa kwa merry-go-round, table banking, akalipa yote shule. Sasa nataka wachungaji ambao wako hapa, nataka kwa makanisa yenu niendelee. Haya. Wachungaji ambao mko hapa, nataka in your own special way.